Nina mambo mengi ya kufundisha katika jioni ya leo, alafu tumesema tutaona nguvu za Bwana. Jitahidi tu kuandika kwa haraka, na mimi nitaenda kwa hoja. Nimalizie faida, nikutajia sita, nataka nimalize faida zote, alafu tunaingia kwenye kipengele kingine. Mkono wako mwepesi kuandika. Andika faida za utakatifu kama ulivyoandika asubuhi. Tuseme wote, faida za utakatifu. Sema tena, faida za utakatifu. Maana yake kuna hasara za utakatifu, hizo tutaziangalia wakati mwingine. Faida za utakatifu. Utakatifu wowote ambao nimekufundisha zile aina tatu, kila kipengele cha utakatifu kina faida yake katika nafasi yake. Utakatifu wowote una faida, na mtu akitaka aishi maisha ya hasara aache utakatifu. Kanisa la Mungu, tuko pamoja? Na mtu akitaka kuona faida ahakikishe utakatifu upo ndani yake. Faida ya kwanza ambayo tunaona asubuhi, tunasema faida ya kwanza, utatembea katika upako, mamlaka, uweza na nguvu za Mungu aliye hai. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9. Upako wa Mungu utakuwa juu yako. Utapakwa nini jamani? Utapakwa mafuta. Utafanya vitu kwa uwezesho wa nguvu za Mungu, kwa anointing from heaven, kutoka mbinguni. Utatumiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hautanunua tena mafuta ya kwenye vyupa vya manabii wa uongo. Jamani, eleweka vizuri. Hautaishi kwa mafuta ya zeituni. Utatembea na upako wa Mungu. Mafuta ya Bwana atakuwa juu yako. Namba 2, faida ya kuwa na utakatifu. Utakatifu utasababisha baraka zinazojiongeza, maongezeko, baraka zinazojiongeza, mazidisho, ustawi utakuwa juu yako. Fanaka itakuja juu yako. Fanaka, wingi wa baraka utakujilia. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza. Kiwango cha utakatifu wako mwingi ndani yako ndo kiwango cha nafaka au fanaka au baraka kuja kwako. Tatu, tukasema faida ya tatu, utakatifu utakupatia uwezo wa kumuona Mungu na kuwakilisha Mungu. Utakatifu ndio kiwakilishi cha Mungu katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, eneo la kawaida hili, maisha ya kawaida tunayoishi nayo kwenye dunia hii. Utaheshimishwa na upako, utaheshimishwa na utakatifu, utaheshimishwa na kupata thamani na kibali, upendeleo. Utapendwa kwa sababu utakatifu unamthaminisha mtu yeyote aliyekuwa mchafu. Ukitaka ujue dhambi ni mbaya, mtu mzinzi hathaminiwi, hata yule anayezini naye anatimiza tu tamaa, lakini hamthamini. Vinaeleweka, naeleweka watumishi wa Mungu? Mtu mwasherati hathaminiwi na yule anayefanya naye uasherati, ila tu ni kwa sababu anatimiza tamaa za uasherati. Lakini pia mtu yoyote mwenye maisha ya uovu hana thamani. Mtu mtakatifu anavutia, ana thamani, ni mtu bora kwa sababu ndani yake uchafu hauingii, ni utakatifu wa Mungu tu na Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Lakini eneo la tatu, utamwakilisha Mungu katika ulimwengu wa shetani. Utakatifu unamtisha shetani. Utakatifu unatisha mapepo. Utakatifu unawatisha wachawi. Utakatifu unawatisha mpaka waganga wa kienyeji. Kule Simiyu Nilishangaa mkoa mmoja una waganga zaidi ya 8,000 na kitu wanatambulishwa na serikali. Nikasema Tanzania hii bado viwango vya utakatifu vimepotea, tunahitaji turudi kwenye utakatifu. Kama mkoa mmoja una wanachama waliojitambulisha 8,000, je, nchi nzima ni wangapi? Ili tuweze kushinda hilo giza, lazima tubebe viwango vya utakatifu. Viwango vya utakatifu ndivyo vinavyoangusha utawala wa shetani. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Tembea katika viwango. Namba 3, utakatifu ndio unaokutambulisha kwa Mungu na unamtambulisha Mungu duniani. Utakatifu ndio unaokuweka kiwango kimoja na malaika wa Bwana, na unakuwa zaidi kwa sababu aliye mtakatifu wa watakatifu anakaa ndani yako. Ndio maana malaika hunyenyekea kwa mtu aliyebeba utakatifu, kwa sababu utakatifu ukiwemo moja kwa moja una Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Hauna utakatifu, hauna Mungu mtakatifu. Kwa mbingu zinakuheshimu, mbingu zinakukubali, malaika wanakuheshimu, wana respect kwako, wananyenyekea kwako, kwa sababu yuko mtakatifu na utakatifu wako unamwakilisha Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Hiyo ni faida ya tatu. Tukaangalia faida ya 4. Utakatifu ni ndicho kiwango cha sifa kuu ya Mungu. Na hapa nimesema siwezi kusema sana kwa sababu maandiko ni kipengele kirefu, nitakuja kuona baadaye, sio leo. Na maandiko yake nitakuja kutajia. Namba 5, utakatifu ni kiwango cha tabia ya Mungu. Mungu ikiwa tabia yake ni utakatifu, kama anavyojitambulisha kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, utakatifu ni kiwango cha tabia ya Mungu, tabia ya Mungu. Lazima na sisi tulio na Mungu tuwe na kiwango cha tabia yake. Utakatifu ni kiwango cha tabia ya Mungu, na sisi tulio na Mungu lazima tuwe na kiwango cha tabia ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa unapokuwa na tabia ya utakatifu ni faida. Sema faida. Unapokuwa na kiwango cha tabia za Mungu ni faida. Wakati wengine wana kiwango cha dhambi, wanafaidisha shetani, wanafaidisha ulimwengu wa giza, wanafaidisha kuzimu. Wewe unapata faida zitokazo kwenye kiwango cha Mungu mwenye kiwango cha utakatifu, na hizo unatembea nazo. Wewe huwezi kuogopa tena mchawi, huwezi kuogopa tena jini, huwezi kuogopa tena ushirikina, huwezi kuogopa roho za uganga na wakanga. Una faida ya kiwango cha utakatifu. Wewe hutishiwi na mtu yoyote anayesema mimi ni mchawi, hutishiwi. Una kiwango cha utakatifu. Utakatifu ni kinga. Utakatifu unakuprotect, unakuzingira. Utakatifu ni vazi ambalo kila silaha ikitumwa kwako inadunda kwenye vazi la utakatifu na kudondoka chini. Jamani, amina. Haushambuliwi, ni kiwango cha Mungu. Mungu afikiwi na shetani. Hata akafanya vita na Mungu, lazima shetani atapigwa kwa ule utukufu wa utakatifu. Mungu akiamua tu kutumia fimbo ya utakatifu, shetani na majeshi yake yote hawapo, dunia yote haipo, kwa kiwango cha utakatifu. Na ndio maana ukitaka ujue utakatifu ni kiwango cha Mungu, Yesu alipokuja aliacha enzi ya utakatifu, kwa sababu angeshuka nao na mamlaka yake. Hakuna sayari, hakuna uumbaji ambao ungeweza kustahimili ule utakatifu ukaishi, ungesinyaa. Uweza wa Yesu ni kiwango cha ukuu, utakatifu. Ungesinyaa, sisi tusingeweza. Na ndio maana Mungu mara zote anapokuja kwetu sasa katika roho, ule utukufu wake utakatifu na mwangaza Huwa anauficha kwa sentigredi nyuzi joto za utakatifu wake. Nazungumza viwango vya kawaida katika ulimwengu wa roho. Anavipunguza ili mwanadamu astahimili. Anapunguza kupitia vigezo gani? Anapunguza viwango vya utakatifu ili umaintain, ukidhi, ufanane naye kwa kiwango cha kwanza kinaitwa wema. Wema wa Bwana ni kiwango ambacho Mungu anakitumia kukutana na mtu wake aliye katika ulimwengu, na kwa kuwa amemchagua aitwa mtakatifu, anatumia kiwango cha wema. Wema unakuwa ni kama kinapunguza mamlaka ya uungu wote. Mbili, anatumia fadhili. Ndio maana Musa anaambiwa wema wangu utauona. Jamani, amina. Wema wa Bwana unatangulia mara zote, alafu Mungu anakaa nyuma ya wema. Ule wema ni Mungu, Mungu anakaa ndani ya wema, alafu anakutana na sisi. Ndio maana tunaposema nimepokea nguvu za Mungu, ndani yetu tunajazwa wema, alafu Mungu anakaa ndani ya wema. Ni kama vile tunasema gudulia la maji ndani yake, ili liitwe gudulia la maji, lazima liwekwe gudulia linalotumika kwa maji. Jamani, amina. Alafu ndani maji yawemo, ili mwanadamu aweze kuyabeba maji yasodondoke chini. Ndivyo Mungu anaingia ndani ya wema kuja ndani yetu ili sisi tumbebe Mungu. Jamani, amina. Jamani, amina. Na tuweze kuishi na Mungu pasipo kufa. Bwana, maandiko yanasema mtu akimwona Mungu atakufa. Sasa tunamuona Mungu katika wema wake, na tunamuona Mungu katika uaminifu wake, tunamuona Mungu katika fadhili. Jioni ya leo Bwana yuko hapa, na atakutokea katika wema na pendo lake. Jamani, amina. Sema mimi ni mtakatifu, na aliye mtakatifu yuko ndani yangu, amejikalisha ndani yangu kupitia wema na fadhili zake na uaminifu wake. Bwana asifiwe. Namba 6, utakatifu ni kutengwa na kujitenga na dhambi. Unatengwa mbali na dhambi, unajitenga mbali na dhambi na kushikamanishwa na Mungu na kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Sura ya 5 mstari wa 18. Utaenda kusoma nyumbani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Sura ya 5 mstari wa 18. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Jitenge ili ukidhi viwango vya kutumiwa na Mungu. Jitenge. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Tunapookoka tunapokea utakaso na uovu ndani yetu unaondolewa. Halo jamani, amina. Sema amen basi. Acha uvivu, sema amina basi. Bwana asifiwe. Hiyo angalau kidogo mnaanza kuokoka. Jamani, amina. Faida ya 7 ya utakatifu. Faida ya 7 ya utakatifu. Utakatifu hutupa mpenyo wa kumuona Mungu, si tu kuishia kumuona, na kuwa na Mungu, si tu kuishia kuwa na Mungu, na kukaa naye maisha yetu yote. Utakatifu hutupa mpenyo wa kumuona Mungu, si tu kumuona Mungu, kumpokea na kukaa naye, kuishi naye siku zote. Pasipo utakatifu hakuna kumuona Mungu wala kumpokea Mungu wala kuishi naye siku zote. Kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 14, soma msomaji.
12 mstari wa 14.
Biblia inasema, maana hao wasemao maneno kama
Sura ya 12 mstari wa 14 wa Waebrania.
sura ya 12.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani watu wote. Linaanza kwanza neno la kutafuta. Kutafuta inanihusu mimi na wewe. Jamani, amina. Lazima tuhangaike, tusumbukie, tufanye haraka kutafuta nini? Amani. Neno kutafuta, neno kukimbidii ni kukimbilia kwa lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiyunani ilikuwa na tafsiri kuja Kiswahili. Bidii ni kukimbilia mambo ya msingi. Hatuendi kuyatafuta kwa kutembea. Mambo ya msingi tunayakimbilia, tunayaharakishia. Jamani, amina. Kutafuta amani na mtu ambaye hauko sawa naye, kapatane naye kwa bidii, kimbilia, usitembee. Maana ukitembea hapo katikati unaweza ukazuiliwa, unaweza ukacheleweshwa. Jihimize, harakisha, usichelewe, tafuta kwa amani. Kanisa la Yesu, haleluya. Amani inatafutwa kwa kukimbilia, kwa mbio. Lakini anasema kisha na watu wote na huo utakatifu. Mwambie wenzako, na huo utakatifu. Hatutafuti kwa lossless, hatutafuti kwa ulegevu, hatutafuti kwa uvivu utakatifu. Tunautafuta kwa bidii, running to holy, kimbilia katika utakatifu. Jamani, amina. Fanya mbio mpaka upate utakatifu. Na kama sasa hivi umeondoka kwenye utakatifu, anza sasa mbio za kutafuta. Mbio ya kwanza ni maombi, mbio ya kwanza ni kusoma, ya pili ni kusoma neno, mbio ya tatu ni kuliishi neno, mbio ya nne usiliache neno la Bwana peke yake, lisome. Mbio ya tano, hakikisha neno linavyokuambia ndio maisha yako ya kila siku. Mbio ya sita ni utii. Mbio ya saba ni kujiondoa maeneo yote yanayokukosesha. Mbio ya nane, hakikisha unanyenyekea. Jamani, amina. Mbio ya tisa, samehe makosa yote. Ya 10, inua viwango vya ibada. Ya 11, usiache kukusanyika. Ya 12, hakikisha unakufa, uwe mwaminifu mpaka kufa. Kufa kwa ajili ya utakatifu. Jamani, amina. Tafuta, tafuta. Kama ulikuwa nenda slow motion, sasa tafuta kukimbia. Kila mtenda dhambi aache uovu. Bwana asifiwe. Aache nini? Kila aliye na roho uchungu moyoni auondoe uchungu. Uchungu ni donda ndugu la kiroho, likikaa moyoni huwezi kuomba chochote. Kila mtu akikwambia omba, utasikia sijisikii. Una roho ya uchungu. Dhambi iliyoko ndani yako ni uchungu, na uchungu umebeba ibada ya sanamu. Mtu mwenye uchungu hawezi kuingia ibadani, ataona ni heri akae nyumbani, kwa sababu uchungu huo unakataa ibada. Uchungu unaleta usingizi wa ibada. Uchungu unaleta uchovu wa ibada. Uchungu unaleta hofu ya maombi. Uchungu unakukosesha ujasiri. Soma vizuri kuhusu uchungu. Uchungu ni hatari. Mtu mwenye roho uchungu anakataliwa, maombi yake yasikiki. Na mtu mwenye roho uchungu, hata ukimwambia ombea pepo, pepo litapiga kila, lakini halitoki, kwa sababu kuna uchungu moyoni. Mtu mwenye uchungu anafichwa. Uchungu unasimama mbele yako na mbele za Mungu, unakuficha. Kaondoa uchungu. Haijalishi ni uchungu wa aina gani, ulijeruhiwa kiasi gani, ili uwe mtakatifu, ondoa uchungu. Bwana asifiwe. Lango la shetani la kuvamia ili utawaliwe na pepo, lazima kupandikize roho ya uchungu. Uchungu nyuma yake kuna roho ya kutokusamehe.
Mwenye roho ya uchungu hajui kuachilia. Mwenye roho ya uchungu hajui kuvumilia. Ni mtu mwenye roho ya kutapatapa. Angalieni shina la uchungu lisije likalipuka. Mstari wa 15 unaofuata hapo chini. Mtu mwenye uchungu ni mwabudu sanamu, ni mzinzi, ana roho ya uzinzi. Ule uchungu unamtendesha dhambi, anakuwa kama mzinzi. Hajazini lakini ana maisha ya dhambi. Soma mstari wa 15, utakuja kuelewa vizuri uchungu. Na nitakuja kufundisha Mungu akinipa kibali tena. Jamani, amina. Unang'ang'ana na uchungu, nina uchungu, na uchungu. Alafu unafurahia eti kule kuzimia, eti unazimia, unajiona basi wewe ndo basi unazimia ndo unajiona uko vizuri, kumbe uko kuzimu. Yaani wewe tayari ulishachukuliwa na lango la kuzimu. Kuna watu wanasema na uchungu sana, na uchungu. Wewe acha kusifia ujinga. Mtu mtakatifu mwenye nia ya kwenda mbinguni hakubali kusifia ujinga. Ujinga eti jana nilizini sana, kama walevi fulani utasikia nililewa sana jana. Unasifia ujinga. Yaani mtu anayesifia uzinzi, mtu anayesifia ulevi, ndio mtu anayesifia nina roho ya uchungu, nina roho ya hasira. Ole wako hasira ifule hapo. Hey. Yaani wewe hujui usemalo wewe. Hujui usemalo. Tusikia wengine sisi. Unasifia nini? Maandiko yanasema mtu na ajisifu kwa sababu anaye Mungu ndani yake. Mtu akitaka kujisifu, ajisifu kwa sababu amemjua Bwana aliye mtakatifu. Bwana amina. Acha kujisifia ujinga. Unatafunwa, umebeba moto moyoni. Umebeba moto. Unakunguza afu unasema ila moto mkali. Ushushe chini, uachilie. Bwana asifiwe. Lipa gharama ya utakatifu ili upate faida ya Mungu kuwa na wewe. Lipia gharama ya utakatifu. Jitoe kuhakikisha viwango vya utakatifu vimerejea. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Una utakatifu huwezi kumwona nani? Bwana. Namba 8. Utakatifu humfanya mtu atumiwe na Mungu kila wakati. Utakatifu humfanya mtu atumiwe na Mungu kila wakati. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Usome tena. Utakatifu humfanya mtu atumiwe na Mungu kila wakati. Hautakosa mafunuo ya neno la Bwana. Hautakosa upako, hautakosa mamlaka, hautakosa neno la kusema na mtu. Bwana atakutumia kila siku. Hutakosa jibu kwa watu wengine. Kila wakati ukisimama, Mungu atakutumia, maana ni chombo kilichotakaswa. Mstari wa 21.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga,
Basi ikiwa mtu amejitakasa, sema amejitakasa. Kujitakasa ni bidii zako za kuondoka kwenye dhambi. Hivi naeleweka vizuri jamani? Ni jitihada zako unazifanya kwa makusudi. Mimi alafu jamani, ngoja niwaambieni, eti umri huu mimi eti nikaendelee kuzini? Hivi kweli? Kuna wakati tu ambapo unatakiwa hata akili za kibinadamu zikwambie inatosha. Kabla Mungu hajakwambia unabidi useme, yani mimi ndio niendelee kusema uongo? Kabla tu, yani angalia, alafu angalia hata umri. Kuna vitu vingine mpaka unamshangaa. Yani dada kwa umri huu ndo anafanya ujinga, anaenda kuzini na tutoto, anaenda kuzini na libabu, anaenda kuzini na kabibi, anaenda kuzini. Yani kwa umri huu eti mimi nianze kuwa mdanganyifu kwa umri huu? Kwa umri huu nianze kuiba, eti naiba, eti naiba, naiba zaka za Mungu, naiba sadaka za Mungu, naiba eti kwa umri huu. Mwambie mwenzako kwa umri huu kweli. Kuna umri Unakuambia hiki kitu usifanye. Umri tu wa kawaida unaanza kusemesha. Yaani umri tu unakwambia wewe sio wa kuiga lugha za vijana na mabinti. Yaani kuna umri kabisa unakwambia hii sio lebo yako, na huyu unayecheza naye sio lebo yako. Huo ni utakatifu unakutambulisha. Jamani, amina. Mtu mzima unakuta anacheza na tutoto, anachati na tutoto, yani utafikiri wakina Doksa sasa na Deyeri, yani hapana. Jamani, haleluya. Lugha zake ni za ujana ujana. Alafu angalia pia na umri wa kumjua Mungu, nao ukwambie hapana, siwezi kufanya haya. Jamani, haleluya. Alafu angalia na umri wa kuwa na watoto, nao ukwambie. Alafu angalia na elimu ulionayo, naye kwambie kitu. Alafu angalia heshima uliyobeba, naye kwambie kitu. Angalia wanaokufuata na kukuiga nyuma, nao wakwambie kitu. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. Alafu angalia Mungu uliye naye, muogope na kumtetemekea. Ukishindwa kuogopa hivyo, ogopa hata mbwa zinazokuchungulia, ogopa hata choo kinachokuangalia mwili, ogopa hata maji yanayokutazama mwili. Hivi naeleweka jamani? Ogopa. We maji tu yenyewe unapoenda kuyoga unavaa kitenge, una aibu nayo, unasikia maji, sikia unajifunika. Kwa nini unashindwa kuogopa dhambi? Kwa nini usione aibu dhambi? Kuna mtu jasiri hapa anapoenda kuoga anaenda tu bila kujifunika. Bafu yako uko peke yako, lakini unaingia huko bado unaogopa, unavaa nini? Taulo. Jamani, eleweka vizuri. Kama uko na mume na mke, ambalo sio utamaduni wa mume na mke, bado unakuta mtu anajifunika linguo tafikiri marehemu. Basi ogopa dhambi. Jamani, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Huwezi kupata faida kama utaendekeza dhambi. Soma ya andiko.
Amejitakasa kwa kujitenga
Amejitakasa kwa kujitenga na nini?
na hao.
Tuseme amejitakasa kwa kujitenga na nini? Jitenge maeneo ya watu wa kujitenga nao. Namba moja ni shetani. Sema shetani. Mtu wa pili wa kujitenga naye ni watu waovu. Sema watu waovu. Mtu wa tatu wa kujitenga naye ni dhambi yenyewe. Dhambi yenyewe. Jamani, amina. Na mtu wa nne wa kujitenga naye ni yule anayekufundisha kumwacha Mungu, kuacha ibada, kuacha uaminifu. Jitenge naye. Na mtu wa tano na wa mwisho wa kujitenga naye, mwabudu mizimu. Mtu anayeamini mafundisho potofu, jitenge nao. Watu wanaokushauri achana nao. Kwenye maandiko katika Agano la Kale, maandiko yanasema uwe wa kwanza kumkata na panga. Leo hatuchukui visu na misumeno tukawakate. Leo tunamkata kwa kutokuwasiliana naye, na mdiriti kama ni simu na simu, kama ni WhatsApp namuondoa, kama ni message sipokei tena, kama alitarajia ni mjibu sijibu tena. Yaani unamdiriti kabisa, haumpi nafasi yoyote. Ndo nakata mawasiliano. Halo jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi kuishi na mtu mwenye mawazo mabaya ya kukuachanisha na Mungu. Kata yale maneno yake, yakate kabisa. Baki na Mungu, baki tu kae, baki tu Roho, baki na Mungu, baki na Bwana Yesu. Jamani, amina. Kuna watu mmefanya mahusiano nao, ni visu vinavyowakataa na kuondoa kwa Mungu.
Na Mungu kama utakatifu umekuacha. Jambo la tisa, utakatifu utamuhimiza Mungu. Utakatifu utamuhimiza Mungu akupatie mahitaji yako yote. Utakatifu utamuhimiza Mungu. Sema utamuhimiza Mungu akupatie mahitaji yako yote. Watu waombao na kujibiwa, kigezo cha kujibiwa ni utakatifu. Utakatifu una tabia ya kumuhimiza na kumshawishi Mungu mpaka kujibu. Sema amen. Zaburi 84 mstari wa 11. Utakatifu utamuhimiza Mungu akupatie mahitaji yako yote, ama chochote unachotaka. Ukiwa mtakatifu utapata. Haleluya, utapata. Naomba nisomee Zaburi 84 mstari wa 11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao.
Soma vizuri kwa ujasiri. Kwa kuwa, Zaburi 84 mstari wa 11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua, mbili ni ngao. Mwambie mwenzako, Mungu uliye naye yeye ni jua. Ni jua ambaye akilitazama jua la kawaida hili linayeyuka, kwa sababu yeye ni mwanga zaidi ya mianga yote. Na ndio maana akikumulikia kwa sababu ya utakatifu wako, chochote kinachoonekana kibaya lazima kiyeyuke mbele ya jua. Yeye ni jua. Jamani, amina. Na mahali penye giza, mtu aliyebeba Mungu huwa kama mwangaza, ni jua. Pili ni ngao. Zote hizi ni faida za utakatifu. Unapatiwa nuru ipitayo nuru zote, unapatiwa usalama, ngao. Jamani, haleluya. Wangapi wanaifahamu ngao? Ngao inakaa wapi? Inakaa? Mwambie wenzako, hakuna mshale utakaopiga tumbo langu, hakuna kichomi kitakachonipata, hakuna mashambulizi ya kichawi kuhusu kizazi, hakuna mashambulizi ya vichomi kuhusu moyo, kuhusu figo, kuhusu bandama. Hakuna mishale itakayotoka mbele ikaniotea. Bwana ni nini? Ni ngao. Na ngao inashikwa wapi? Inashikwa wapi? Mkono wa kushoto. Alafu silaha imebaki huku, huku neno la Bwana, huku umeshika ngao ya imani. Jamani, amina. Imani hauidondoshi. Sio imani ile ya kuokoa, sio imani ya mahitaji. Ngao ya ulinzi, imani ya ulinzi inaitwa ngao ya ulinzi. Kila imani ina kazi yake katika matumizi ya nafasi yake. Bwana asifiwe. Unaishika, inafika hapa usawa wa utosi, paka kidole, unatembea. Kila mshale utakaotumwa, ngao ya imani katika utakatifu inakulinda. Kwa kuwa Bwana ni ngao, hautashambuliwa, hautashambuliwa. Hizi ni faida za utakatifu. Malizia.
Bwana atatoa neema na utukufu.
Bwana atakupa neema, sema atakupatia mahitaji yako yote. Yaani utakatifu utamshurutisha Mungu pewe kila hitaji mwanangu. Atakupa nini?
Neema na utakatifu.
Mwambie wenzako neema. Sema neema. Atakupa upendeleo. Mambo yako yataenda kwa kuwezeshwa na Mungu. Badala ya kuhangaikia sana, Mungu ataachilia wepesi kwa watu. Watakujilia watu wema, watakuletea baraka, wataleta mashauri mema, watakupa njia za kutoboa kiuchumi. Atakuletea wema kwa sababu yeye ana neema. Sema amen. Utakatifu una tabia kushurutisha watu. Juzi nilikuwa naongea na tajiri mmoja, nikamwambia nataka kuanza ujenzi, naomba unisaidie. Nilipigia simu, akaniambia mchungaji, nipo Dar.
Kama unaweza kuongea na wewe, sema sawa. Nikamwambia ninahitaji hela, nikamtajia kiasi. Akasema kwa sasa hivi nimetingwa, siku yoyote bila kujali nimemaliza nakuja kuleta hela. Ni nini? Utakatifu una nguvu ya kushurutisha mambo. Sijui ni lini ataleta, lakini ataleta. Si amejikomiti. Tunaanza ujenzi, tunahitaji vifaa, tunahitaji pesa nyingi, mamilioni ya mapesa, tunahitaji zaidi, yani kujenga jengo zuri tunahitaji zaidi ya bilioni 2.2. Mwenzako 2.2. Bilioni 2 point. Tuje tujenge hema la kukalisha watu wasiopungua kwa ibada moja watu 100,000. One service. Wenzako, kitakachotufikisha hapo, utakatifu una tabia ya kumshurutisha Mungu kuleta wema. Wema utatoka mashariki, wema utatoka kaskazini, wema utatoka magharibi, wema utatoka kusini, wema utatoka juu mbinguni, wema utatoka katikati ya watu, wema utatoka kwa watawala. Ni tabia ya utakatifu. Alafu wema utaleta nini kingine unachosema? Kila hitaji liko hapo.
Na utukufu.
Sema na utakatifu. Kuna utakatifu wa kusamehewa dhambi unaopokea siku ukiwa unaokoka. Sema siku nilipokuwa naokoka, roho ya utakatifu iliingia. Na baada ya kuendelea kukaa katika utakatifu, Bwana atazidi kunipa tena utakatifu. Another bless. Mara mbili. Siku ulipookoka ulitakaswa ukapokea utakatifu. Kadri unavyozidi kuitwa mtakatifu, Bwana anazidi kukupa tena kipawa cha Roho Mtakatifu. Sema Bwana nijaze utakatifu. Sema Bwana nijaze tena utakatifu. Nizidishe tena utakatifu. Mwambie wenzako utakatifu unamshurutisha Mungu kutoa chochote, vitu vyote atakupa. Hey, hakupi pesa tu, anakupa tena utakatifu. Double tap. Everything is double tap. Utakatifu mara mbili, baraka mara mbili mbili, heshima mara mbili mbili, hukumu mara mbili mbili, kupendwa mara mbili mbili. Unakuta hata yule mwali aliyekuwa anakuchukia akishaona umeokoka, utasikia bia, utasikia mpenzi, utasikia my sweetheart. Yaani roho ya utakatifu inaanza kuleta mahusiano kwenye ndoa. Sema amen. Vitu vyako vitapewa Roho Mtakatifu, vitapendeza, vitavutia. Niseme kila kitu, utakatifu una tabia kumshurutisha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malizia.
Hata wanyima kitu chema.
Rudia pale ile pointi. Baada ya utakatifu,
Bwana atatoa neema na utukufu.
utukufu. Mwambie msako radiance. Mwambie msako radiance. Credit. Sema mwangaza. Mng'ao sio kawaida. Jamani, haleluya. Mijito iliyookoka, mijito iliyotembea na Bwana, mijito iliyoshiba utakatifu, machoni pa maadui zao huonekana kama mng'ao utishao, mng'ao unaometameta. Wanaponiona wanadamu leo natembea, siko hivyo katika ulimwengu wa roho. Ni jitu linalotembea katika mng'ao usioweza kutafsirika, usioweza kuhesabika. Credit haunaga takwimu yake. Utukufu niliobeba na utukufu niliobeba unamtishia shetani, ni kwa sababu viwango vya utakatifu viko kwako. Hizi zote ni faida. Sema faida. Usidondoshe utakatifu chini. Usidondoshe utakatifu kwa kupewa dengu, kwa kupokea rushwa na kutoa rushwa.
Usiudondoshe utakatifu kwa kwenda kuolewa kinyume na Mungu. Usidondoshe utakatifu kwa kusaliti ndoa. Usidondoshe utakatifu kwa kuacha kutoa zaka, matoleo yote. Usidondoshe utakatifu kwa kuacha kumtumikia Mungu. Usidondoshe utakatifu kwa maneno ya umbea na masengenyo. Usidondoshe utakatifu kwa kwenda kutafuta mafuta ya upako ya manabii feki. Usidondoshe utakatifu kwa kugeukia dunia na kuifuatisha dunia na kuvaa kama mtu wa dunia. Usidondoshe utakatifu kwa uchungu na hasira. Beba hali njema yenye furaha na amani na harufu nzuri kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Halo, mtakatifu wa Bwana, haleluya. Naongea na mtu mmoja, haleluya. Usidondoshe. Mng'ao. Yaise, kuna baraka nyingi hapo siwezi kuzimaliza. Endelea kusoma. Ziko nyingi bado hapo maandiko mengi. Nakwambia utakatifu unamshurutisha Mungu. Atake asitake atasema kuna sababu gani tusimtendee mtu huyu? Jamani, haleluya. Kikao kinaanza kujadili. Jamani, Ibrahimu kwa nini mwakani asipate mtoto na mkewe? Kikao kinaanza kumjadili Isaka. Jamani, kwa nini tusiambatane naye kama ambavyo tuliambatana baba yake? Kikao kinamjadili, kikao cha ulimwengu kinamjadili Yakobo. Kwa nini tumwache? Tumjibu yeye ni nani? Acha tumtambulishe, ataitwa ya Israeli. Aisee, jamani, amina. Lazima watu wanapotakaswa wanapewa baraka. Jamani, amina.
Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa
Mwambie wenzako Mungu hata kunyima kitu. Hebu tafakari vizuri. Mambo gani umekosa? Ukikuta kuna mambo umekosa, maana yake uko loose. Kuna maeneo umeacha kuenenda sawa sana Mungu. Umeacha kuenenda sawa sana nani? Mungu anasema hata tunyima kitu chochote kilicho chema. Hivi naeleweka kanisa? Unahitaji mtaji, atakupa. Unahitaji ndoa, atakupa. Unahitaji mtoto, atakupa. Unahitaji pesa, atakupa. Unahitaji kazi, atakupa. Unahitaji utukufu, atakupa. Unahitaji heshima, atakupa. Unahitaji cheo, atakupa. Hata kunyima chochote. Unahitaji amani rejea kwenye familia, atakupa. Naomba nikwambie hivi, utakatifu una tabia ya kumshurutisha Mungu akupatie mahitaji yako yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu gani? Kama ni ulinzi, ukisema tu Mungu naomba ulinzi, unashuka wenyewe kama kwenye lift tu. Pap, umeshafikiwa. Unamwambia Mungu niondolee chochote. Utakatifu unajibu. Utakatifu unajibu. Utakatifu unajibu. Wanangu wale ambao mnasumbuliwa na ndoa zenu, naomba usishindane na mwenza wako. Kaa kwenye utakatifu. Utakatifu utakukamatia mume, utakukamatia mke, utakukamatia watoto, utakukamatia kizazi. Utakatifu una nguvu ya kurejesha vinavyokutesa. Usiudondoshe chini utakatifu. Kuna watu walikuwa wanateswa na waume zao, walikuwa wanateswa na wake zao. Na mwingine leo nimemwangalia, ni rafiki yangu, ni mshirika wangu pia kwenye mtandao. Huwa ananifuatilia kila ibada tukirusha. Lazima nipige pasi, uko vizuri. Siku nyingine utakutana anasema nataka nije nijifunze. Namwambia utajifunza nini kwangu? Mimi tu ni neema ya Bwana, hamna lolote, ni neema ya Yesu tu hapa. Jamani, amina. Leo nimemwona na ubiri. Alikuwa anahubiri jana pale maeneo ya Simiki, barabara pepo zinamwagika. Pepo zinamwagika. Alafu anasema unajua zamani mimi nilikuwa mke wangu amenivumilia, nilikuwa mlevi mzinzi, mke wangu alinivumilia. Leo huwezi kunitenganisha na mke. Naomba nikwambie, upako, utakatifu unavuta, utakatifu una nguvu ya kumnasa mtu. Utakatifu ni kama ulimbo, ni ulimbo unaowindia ndege. Jamani, amina. Utakatifu ni ulimbo unaowindia ndege, unanasa chochote. Mpe Yesu makofi.
Taka thamani, kaa kwenye utakatifu. Malizia. Malizia, nani anayesoma? Kuna mambo mengi hapo, kajifunze, kasoma mambo mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey! Peni utukufu mwana wa ufalme. Kama ulitenda dhambi, ni saa ya kuacha kabisa, usirudie dhambi. Yaani kama ulitenda dhambi, ni bye bye dhambi, achana nayo leo. Kumbuka inakufichia mengi. Yaani hapa ningefungua maandiko unaweza ukachoka. Utakatifu ni simaku. Kitu kiko pale, ukiwa mtakatifu kinavuta. Ningekusomea maandiko ungeshangaa. Utakatifu unaamuru vitu vilivyo mbali kukukaribia na kukaa mikononi mwako. Utakatifu unaweza kukuweka katika anga na ukakaa na Mungu katika anga, alafu unaishi kwenye ulimwengu lakini upo katika anga la kiroho. Halo? Mko tayari kukionja kipawa cha jioni ya leo? Moyo wako uko tayari? Moyo wako umeuweka tayari kwa ajili ya Bwana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jinsi ya kuishi maisha ya matakatifu. Jinsi gani naweza kuishi maisha matakatifu? Au nawezaje kuishi maisha matakatifu? Nawezaje kuishi maisha matakatifu? Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza. Watu wanaposema huwezi kuishi maisha matakatifu, nataka nikwambie ukweli mwanangu, waweza kuishi maisha matakatifu na ukashinda dhambi bila kuitenda dhambi. Haleluya. Kitabu cha Mhubiri, msomaji mwingine asome sura ya 5 mstari wa kwanza. Msaidie aliyepata.
Jitunze mguu wako.
Sema jinsi ya kwanza, namna ya kwanza ya kuishi maisha matakatifu. Mwa mwenzako, tunza mguu wako. Sema anza kutunza mguu wako. Jinsi gani naweza kuishi maisha matakatifu? Moja, tunza mguu wako. Usipokuwa na uwezo wa kutunza mguu, utakupeleka kutenda maovu. Jamani, amina. Usipoweza kuwa na roho ya utulivu na moyo wa utulivu, akili zenye utulivu, huwezi kuishi maisha matakatifu. Watu wanaoweza kuishi maisha matakatifu, cha kwanza wameamua kufunga miguu yao isiwe Bwana kutangatanga. Wameamua kutokusurura surura. Jamani, haleluya. Yeye amejitunza miguu, hataki kukimbilia maovu. Hata angeona pale kuna uovu hakaribii, ataondokana nao. Watu wanapanga mabaya, hawezi kuingia hapo, anajitunza miguu yake. Ukiruhusu tu kupeleka mguu, umenaswa na uovu, unanaswa na makosa, unanaswa na dhambi, unaingia kwenye mtego wa shetani. Jitunze kinywa chako kutokutembea katika maneno, maana kinywa huwa kinatembea, yani maneno yana miguu. Jamani, amina. Mawazo pia yana miguu, macho yanaona nayo yana miguu, yanasafiri umbali. Jiepushe. Unamwona mtu kavaa vibaya, usiendelee kumtazama, usiendelee kufikiria, usiendelee kutafakari hayo. Ng'oa jicho lisitembee kuendelea kuangalia. Unaona kabisa pale ni mahali pale pa kwenda kukosea, usithubutu. Unajua kuna watu wa ajabu, anaitwa na kijana wa kiume, njoo njoo, niko sehemu fulani, eti kwa sababu wana mahusiano alafu sio ana ndoa.
Wana dati, mnaita kudati, sio kudati ni dati, kubeti, kudeti. Haya bwana, mna beti, mna deti. Mtu anakuita eti kijana wa kike, mwanamke, unaitwa na mwanaume, anasema na mimi niko hapa nina kifaduro. Sema kifaduro. Njoo nisaidie kubeba kifaduro, yani njoo nitie moyo. Unajua kabisa huyu ni jinsia kike. Wanaume ni majeuri. Mwambie wenzako wavaa suruali hao wanawaangusha wanawake kwa kudanganya. Utasikia niko hapa nina homa, nina homa. Ukiingia kwenye mtego ukaenda peke yako, utakuja kuelewa ugonjwa alionao. Wadada wengi wamejikuta kuolewa, sio kwamba alipanga, walidanganywa, ninaumwa. Naomba nikwambie, tunza mguu wako, tunza akili zako, tunza fahamu zako. Uwe na uwezo wa kuelewa ananihitaji peke yangu, halafu ni jinsia ya kiume. Ananihitaji peke yangu, ni jinsia ya kike. Hata ungekuwa na viwango vya Yesu, hujamshinda utakatifu Yusufu. Sema Yusufu alitunza mguu wake kwa msimamo, kwa maamuzi. Bora ulaumiwe dakika ya leo, alafu aje akuelewe kwamba huyu dada, huyu mwanaume yuko sahihi. Anakuhitaji upeluni mwa nyumba usiku, anakutoaje nyumbani kwako masaa saa 1? Eti niko hapa nje, njoo. Wacha ujinga, jitunze miguu yako. Hapa nasema nilipotoka tu baba mchungaji, mimi ndo nakutandika na kufa. Nikashangaa amenikumbatia. Alafu niliposhangaa amenikumbatia, nikashangaa akili hazipo, mjinga kabisa. Zimeenda wapi? Eti sijielewi. Nishangaa tu nilimkaribisha mgeni nyumbani. Naomba niwaambieni leo wanawake mnaobaki peke yenu bila waume zenu, usiruhusu kumuingiza mwanaume ndani ya sebule yako. Usiruhusu hata angekuwa jirani. Mwambie jirani tunasimama hapo nje, unachotaka na kuletea hapo. Usiruhusu, usiruhusu. Usijifanye mkarimu wewe, hujawahi kuwa mkarimu katika eneo. Naomba nikwambie, usiruhusu kumruhusu mwanaume peke yake anaingia ndani ya nyumba yako. Mko wawili, wewe na mwanaume, muone sura kama sura ya shetani. Na unitazame vizuri kwenye kioo. Unaingia kusaliti ndoa bila kutarajia. Eti ni jirani alinijia tu. Hata angekuwa balozi, hata angekuwa rais wa marais, akaja peke yake sebuleni, mwambie mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Hapana, eleza jambo lako hapo hapo. Labda saa hii amegeuka kuwa jangili mla nyama. Hata mchungaji, ha baba mchungaji, shikamo. Shikamo nini? Mwambie baba, unakuja peke yako, tafadhali baba, mimi nawe tunaelewana, tunapendana kiroho na nakuheshimu baba, njoo na mtoto mwingine wa kiroho. Kwani si unaonaga mimi jamaa inapiga pachu pachu hapo. Inapiga funua katatei. Hapana. Yaani mwambie mchungaji, wewe ni baba. Uweze kuingia mpaka kwenye uvungu wako ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ishi viwango vya utakatifu. Mwambie babangu, njoo na mtu.
Mimi nakuja mwambie baba, hey, wewe ni binadamu kabla hujawa mchungaji. Jamani amina. Kavu kavu. Yaani piga kavu kavu. Alafu mkutano kanisani anambia baba shikamoo, Bwana asifiwe, twende mbinguni baba yangu. Baba naumwa, nina kifaduro, nahisi miguu inataka kudondokea pembeni. Njoo niombee. Muite na mwingine. Kuna wanawake wamebaka wachungaji. Na mchungaji amefika pale kwa jina la Yesu, ni mtoto wake, moyo wake umejaa mtoto wake. Hey. Hey, hey. Hivi naeleweka kanisa la Mungu? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wadada walivyo mashetani. Sio nyinyi hapa, nyinyi mlishatakaswa. Lakini kama umo anavaa kanguo, anaonyesha matiti hapa, kinguo kinaanza kukalia huko. Sisi amepiga magoti. Sasa mchungaji anaombea kichwa, macho utakuta yametazama mpaka kwa uvungu. Ba mchungaji baada ya kuanza kukemea kwa mamlaka kwa jina Yesu, anashangaa viazi vya uporoto. Mwisho wa siku pepo alitoki, anajazwa pepo mwenyewe. Hivi naeleweka kanisa la Mungu? Jitunze mguu. Watendakazi wa kanisa hili, jitunze mguu. Usiseme hey, huyu ni dada witi, dada witi, dada witi. Naomba nikwambie atakuitia. Atakuitia. Hey. Dunia haina dada. Naomba nikwambie dunia haina dada. Atakuitia. Utasikia witi, witiwa, witi, witiwa. Wana wa Mungu tunaelewana? Wana wa Mungu tunaelewana? Nishangaa tulizoeana tu, tulikuwa tunazoeana kirafiki kama watumishi wa Mungu. Wewe usikaribie unapoiona gesi ukajifanya we mjuaji, inaweza ikalipuka. Ndio maana wale wanaosafirisha masemitrela utasikia wanaandikaje ile andiko? Wanaandika danger, ni hatari. Jamani amina. Ukimwona mwanamke yuko peke yake, hata kama umefurika roho kuliko mbingu ilivyokaa hii, umezidi kiwango, yani jua kabisa ni danger hii, imekaa pa danger zone. Yani unaongea nayo ukijua ni danger hii, saa yote inaweza ikavurumia. Jamani amina. Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa, mtu wa Mungu? Lazima tuheshimiane. Maisha ya utakatifu leo yamechanganywa, watu hawana nidhamu, mienendo yao mibaya, hatua zao ni mbaya, miguu yao inaenda vyovyote tu. Dhambi haina bibi, dhambi haina babu. Jitunzeni, jitunzeni. Jamani amina, jitunzeni. Umeamua kwenda mbinguni, fia utakatifu. Ingia hasara mambo yote ya mwili kwa ajili ya utakatifu ili uende mbinguni. Haleluya, haleluya. Endelea kusoma.
Uendapo nyumbani kwa Mungu.
Uendapo nyumbani kwa Mungu, hapa yenyewe, yani ukitaka uishi maisha matakatifu, baada ya kujitunza mguu katika maovu, hatua ya pili ni kutunza mguu wako unapoelekea nyumbani mwa Mungu. Usije kwa mazoea. Sema usiingie kwa mazoea. Usije mbele za Mungu kwa mazoea. Usije mbele za Mungu huku mchafu. Jitunze. Unaweza ukaja kwenye ibada afu kumbe umetoka kufanya dhambi, ukabeba ukoma wa madhabahu, ukabeba matatizo, ukabeba shida, ukabeba hukumu. Jitunze. Kila unapoona uko salama, Tafuta msaada haraka, kimbilia utakatifu haraka sana. Baba, nahitaji msaada wa kiroho. Kuna maneno nimesema sio sawa. Jamani, haleluya. Tawasomea message hapa baada ya kumaliza. Mtu mmoja anashukuru, anasema mchungaji, Mungu akubariki. Nimeelewa uliposema saa hii unapokea uponyaji kwenye redio hii, muda unapokuombea. Ameniandikia na miaka 5 mchungaji, jini limekaa kwenye via vya uzazi. Alafu anaelewa kabisa jini limekaa. Na nilikuwa naombea leo live kipindi cha saa 1 redio. Anasema ulipokuwa unaanza tu kutamka, nimekuta tumbo linacheza. Alafu nikashangaa kuna vitu ni kama ndani yangu vinataka kutoka kwenye kinywa. Ulipoendelea nilikosa uwezo, niliweka simu kwenye meza nikanasikiliza. Baada ya muda nikashangaa ile hali haipo. Sijatembea miaka 5 hivi ninavyokuambia mchungaji, niko salama, nimepona. Nitawasomea message iko huko. Naomba tunza utakatifu, utajibiwa kila kitu. Uendapo mbele za Mungu usiende na dhambi, usiende na makandokando, usiingie ukiwa na hali chafu. Heshimu mbele za Mungu ni patakatifu. Hapo ni patakatifu. Uwe mtakatifu ili upokee utakatifu. Usiingie ukiwa umemsengenya mtu. Msigombane kwenye familia. Msishindane kati ya mtu na mtu. Takaseni maisha yenu. Bwana atawapa neema. Bwana atawapa neema. Umemaliza? Umemaliza msomaji?
Maana ni heri kukaribia ili usikie
Ni heri ukaribie alafu usikie
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
kuliko kutoa kafara za wapumbavu
ambao hawajui kuwa wanafanya mabaya.
ambao hawajui, hawajitambui, hawaelewi, hawana ufahamu kwamba kila wanachokifanya ni kibaya. Karibia nyumbani mwa Mungu ili usiendelee kusikiliza mambo ya dunia. Usikaribie kusikiliza umbea wa watu wa Mbeya. Jamani, amina. Usikae nyumbani mwako, maana kuna watu unakuta yuko nyumbani mwake, kasikia kelele, utasikia amesimama dirishani, utasikia nusu afungue dirisha. Yanakuhusu nini mambo ya jirani wa pili? Wacha kujinajisi. Labda kama huyo mtu anahitaji msaada, kuna hatarishi. Lakini watu humo ndani wanasengeza, sikia, afu mmoja sikia, ile wanayosema na mimi nalijua hilo. Unatamani kwenda, lakini ulishaenda kimawazo na kiakili. Mwingine mpaka anasimama mlangoni, eti baba fulani, mama fulani. Umbea na masauti yenu utafikiri filimbi. Usishadadie, mnaita kushadadie eti? Usishadadie mambo, jitenganishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.